Gardner wakati amelazwa pale hospitalini JKCI, tuliwahi kufika na kufanya naye maombi na alikuwa tayari, tukasema naye, tukasali naye sala ya toba na rehema na kujikabidhi. Kwa hiyo sikujua kilichokuja kufuata, lakini Gardner yuko mahali salama. Gardner ni almaarufu walikuwa wakimuita Captain, ni mtoto wa mzee Gabriel Habash pamoja na marehemu mama yetu Clementina Habash. Na yeye Gardner alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 73. Gardner alikuwa mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, na sasa tumebaki wanne na ndugu zangu wako pale, lakini mama pia alishapumzika. Gardner alipata sakramenti zote za Kikristo kwa utaratibu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ikiwemo ubatizo, kipaimara pamoja na ndoa. Na alibarikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Karin na mjukuu mmoja anaitwa Caleb. Wote hawa walipata neema ya kulelewa na mpendwa wetu Gardner kwa upendo mkubwa sana. Gardner kama ambavyo wako watu wengine alipata taaluma zake, lakini kitaaluma yeye alikuwa ni mhasibu. Ila kutokana na kipaji chake katika tasnia ya habari na utangazaji, aliendeleza ndoto yake hiyo na kuwa mtangazaji wa redio, na amekuwa mtangazaji kwa takriban miaka 25 katika vituo vya redio mbalimbali ikiwemo Times FM, EFM, Clouds Media Group. Pamoja na haya, amekuwa chachu kwenye mabadiliko katika jamii kwa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ikiwemo kushiriki shughuli mbalimbali na kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms za Naweza, Sitetereki. Hizi platforms zinafadhiliwa na watu wa Marekani, USAID. Uaminifu, upendo, umahiri na kujituma kwake katika kazi kulimfanya Gardner ajulikane sana na apendwe pia na watu na kuwa na marafiki wengi sana kama ambavyo tunashuhudia leo hii tulivyokusanyika hapa. Umahiri wake katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini ulimfanya mpendwa wetu Gardner kuwa mwalimu mzuri sana kwa vijana wengi, mbali na kushiriki katika kampeni mbali za kitaifa ikiwemo ya kuhamasisha utalii wa ndani. Sauti yake maridhawa iliyojaa mamlaka ilivutia watu wengi na hivyo kupelekea kupenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyowahi kuvifanyia kazi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.